Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na moja kati ya vitu ambavyo vimetokea hivi karibuni. So hii bwana ni kwamba moja kati ya memba ambao ni, au moja kati ya wasanii ambao wako chini ya lebo ya Konde Music Worldwide, hapa namzungumzia bibie The Black Angel kama wenyewe wanavyomuita au ANJELLA. Sasa kitu ambacho bwana ANJELLA amekifanya bwana ni kwamba kwa mara ya kwanza kabisa tunamuona kwamba tutamuona ANJELLA akiperform jukwaani, katika jukwaa kubwa, nazungumzia pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa uliopo jijini Dar es Salaam, ambayo itakuwa ni tarehe 16 mpaka tarehe 18 mwezi Septemba mwaka huu hapa 2021. So ni kwamba bwana pale katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa Stadium, ni kwamba kiingilio kwanza kabisa itakuwa ni free entrance, na pia vile vile itaanzia saa 4. Hili bwana ni moja kati ya matamasha ambayo yatakuwa ni makubwa sana, ambapo limeletwa na Baraza la Michezo Tanzania. Wanakuletea ANJELLA ambaye atakuwepo live pale Dar es Salaam, ambapo hii itakuwa ni katika tamasha la Tanzanite Women Sport Festival 2021. Yanamaanisha kwamba Tanzanite Women Sport Festival itakuwa ni tamasha kwa ajili ya michezo kwa wanawake. So hivyo basi habari hizi bwana tumezipata moja kwa moja kutokea katika lebo yenyewe ya Konde Music Worldwide. Moja kati ya mameneja wameposti hiyo issue, alafu akaandika kwamba ANJELLA the Black Angel atakuwepo viwanja vya Uhuru kuanzia Septemba 16, 17 na 18 kwa ajili ya michezo na burudani kwenye hilo tamasha la Tanzanite Women Sports Festival 2021 celebrating the power of women in sport. Yani watakuwa wakishangilia au wakisherehekea nguvu ya wanawake katika michezo. Hashtag mara nyumbani imara uwanjani. Yani anasema kwamba ni imara nyumbani. Pia vile vile hiyo ndo kauli mbiu ambayo itatumika katika tamasha hilo, yani imara nyumbani imara uwanjani, tujenge afya tujenge nchi. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. So ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba bibi ANJELLA naye atahusishwa pale. Kwa hiyo moja kwa moja Konde Music pia kwa namna moja au nyingine pia wanakuwa wamehusishwa katika tamasha hilo. Sio ANJELLA peke yake, kutakuwa na wanadada wengine, lakini wa kwanza kabisa kupostiwa katika page ambayo imeanzishwa hivi karibuni kwa ajili ya tamasha hilo ni bibie ANJELLA alikuwepo, yeye ndo wa kwanza kabisa kupostiwa, wakaandika pale mahali na kila kitu. And then wa pili si mwingine bali ni mwanadada mwingine tena anaitwa DJ Sweet Lady, bila kumsahau Star Thomas atakuwepo pia DJ Senorita, bila kumsahau Shilole, pia Ruby atakuwepo pale, na listi inaendelea. Atakuwepo mama wa mipasho Adija Kopa, atakuwepo pia vile vile mwingine anaitwa MCDND, alafu atakuwepo pia vile vile Nyota Waziri, bila kumsahau, yani listi ni ndefu, nataka nikutajie hapa wote kwa haraka haraka. Atakuwepo Ami Girl kutoka Wasafi, atakuwepo bibie Baby J, atakuwepo Frida Amani, bila kumsahau bibie Lina Sanga, atakuwepo pia Rosary akiwa ana represent female rappers, akiwa pamoja na Frida Amani, bila kumsahau Jessica Mshana na wengine wengi. Lakini mwisho wa siku atakuwa pia MC Jack Chazi, na mwisho wa siku ambaye atafunika bovu katika tamasha hilo atakuwepo bibie Nandy. So ni kwamba hili tamasha bwana ni moja kati ya matamasha ambayo yametrend sana na watu wamekuwa wakiyazungumzia sana sasa hivi, na mambo yamekuwa ni moto sana. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, lakini pia vile vile kupitia ukurasa mwingine tena tumekuta bibie mwenyewe ANJELLA naye pia ameposti, alafu akaandika pale yeye mwenyewe maoni yake kuhusiana na swala hilo. Ameandika kwamba bwana, ni furaha kubwa kwangu kwenda kukutana na watu walionisapoti kila siku. Tukutane viwanja vya Uhuru tarehe 16 mpaka 18, michezo na burudani, Tanzania Women Sports Festival 2021, celebrating the power of women in sports, imara nyumbani, imara uwanjani, tujenge afya, tujenge nchi. So hayo yalikuwa ni maneno adhimu kabisa ya bibi ANJELLA. Ameona kama vile kiukweli ameheshimishwa kwa kualikwa katika tamasha hilo, kwa sababu tuna wanawake wengi sana ambao wanafanya au wako katika Business hii hapa hii ya mziki, na yeye pia bibie ANJELLA naye kupewa nafasi hii, kwa hiyo ni moja kati ya heshima ambazo amepewa. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. So kwa wale watu ambao wanatamani kuwashuhudia, basi waende pale pale uwanja wa Mkapa, uwanja wa Uhuru pale moja kwa moja Dar es Salaam, watawashuhudia live wakiwa na perform, na vile vile pia wataona hii issue ya women sports itakuwaje. Kwa hiyo itafanyika kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 18 mwezi huu. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. So maoni yamekuwa ni mengi, kila mtu amekuwa na maoni yake kuhusiana na situation hiyo. Nataka nikusomea hapa baadhi ya maoni. Of course kama tunavyofahamu ni kwamba pale msanii anapopata nafasi yoyote ile, kila mtu anakuja maoni yake. Kuna wengine wanakuja na maoni positive, wengine negative. Sasa kuna huyu hapa anaitwa Hans Alex 2 amesema kwamba bwana, hivi na wewe pia ni msanii au unauza uji? Kuna wengine wamekuja kumsupport, ameandika hapa The Black Angel ni moto, hongera sana mama. Kama huyu hapa anaitwa Raymond underscore Boo. Kuna mwingine anakwenda kwa jina la Gertrude Demshai 1 amesema bwana ni moto, let's go our queen. Kuna mwingine ameandika hapa nakubali sana my sister, huyu anaitwa Raj Mond underscore TZ. Kuna mwingine amesema bwana nakupenda sana we dada, huyo ni Faima wa Ibra. Kuna mwingine hapa anasema bwana unajisikiaga sana, huyu anaitwa Arafa Tamanga. So maoni ni mengi, kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na issue hiyo ya ANJELLA kupata nafasi adhimu kabisa kwenda kuperform na wanadada wengine akiwemo Nandy na wengine kibao katika shughuli hiyo kubwa tu ya kiserikali kwa ajili ya wanawake hapa Tanzania. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimehappen, na pia vile vile ikumbukwe tu mwanadada ANJELLA bwana anaelekea kuachia EP yake hivi karibuni kama the way harmonize mwenyewe alivyoposti na akazungumzia hiyo issue. Ni kwamba kama unakumbuka vizuri ni kwamba harmonize bwana ANJELLA alishawahi kudokeza kwamba ana mpango wa kuachia album, lakini kutokana na maoni ya watu ambao walipewa nafasi ya kutoa ushauri kwake, wakamshauri kwamba aachie EP kwanza, kwa sababu mwaka huu hapa 2021 huko hectic sana, na pia vile vile kuna album nyingi sana zinatarajiwa kutoka mwaka huu kutoka kwa wasanii tofauti tofauti akiwemo harmonize mwenyewe, Diamond pamoja na Alikiba. Hivyo basi akaamua aachie EP. Kwa hiyo muda wowote kuanzia sasa ANJELLA ataachia EP yake, kwa sababu anadai kwamba alikuwa ameshaviandaa vitu hivyo vyote. Kwa wale mashabiki wa ANJELLA wajue tu kwamba wasije wakamwona msanii wao yuko kimya, wafahamu tu kwamba kwa sasa hivi bwana anajiandaa kuachia EP yake muda si mrefu. Nadhani haiwezekani kuachiwa EP bila ya CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide kuwepo. Kwa hiyo bila shaka akirudi Tanzania au Dar es Salaam, atakaporudi tu harmonize, basi mambo mengine yote yataendelea. Nadhani na EP ya ANJELLA officially itaachiwa. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha uwe karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.